Kwa majina anaitwa Abdallah Bashirafu. Ni miongoni mwa watu ambao walifikiria kulifanya hili kwa sababu tumeonelea mengi. Kiukweli tumeonelea mengi vijana wetu katika jamii. Sasa unakutia kwamba kipindi kama hichi cha sikukuu hawana sehemu maalum ya kukutana na kuweza kufurahi, bali utakuta wanazunguka mabarabarani, wanakwenda wanarudi, mwisho wa siku wanagongwa. Kwa hiyo inakuwa sasa baada ya furaha inakuwa ni huzuni. Kwa hiyo tulikaa tukafikiria, tukalionelea hili, na alhamdulillah leo kama ambavyo mnaona vijana wamekuja wanafurahi. Lile lengo ambalo tulikusudia limefikia. Tumeanza, tuna malengo ya kufika mbali zaidi ya hapa, kwa sababu leo tumeanza, na siku zote mwanzo unakuwa mgumu, lakini kwa uwezo wa Allah mara zijazo tutaandaa mambo makubwa zaidi, na nina imani watu watafurahi zaidi katika rika tofauti tofauti, kuanzia wakubwa, saizi ya kati, mpaka watoto wadogo kabisa, wote watafurahi. Hivyo basi niwaambie wote ambao wanatuangalia na kutufuatilia kwa sasa kwamba wasiwe na wasiwasi wowote, kwamba mambo mazuri yanakuja zaidi tena katika sherehe tofauti tofauti, na tunatarajia kwamba hii tuifanye kila baada ya mwisho wa mwezi ama katikati ya mwezi watoto waje, ama likizo watoto tuwaandalie michezo kama hii, waje wa refresh, kwa sababu watoto wanapofurahi katika mazingira salama kama haya inapendeza. Si vizuri kusikia mtoto kaenda sehemu fulani kakutwa na tukio fulani. Si vizuri kusikia mtoto kaenda barabarani huko kazunguka kagongwa, haipendezi. Haya yote yametupelekea na kutuvutia kuweza kuhakikisha kwamba tuandae mazingira mazuri kama haya ya vijana wetu kuweza kufurahi. Taswira yangu kubwa kwa umma ambao unanitazama na kunisikiliza kwamba haya ndio mazingira sahihi ya kuandalia watoto. Nowadays tumezoea kwamba watoto waende bichi. Nowadays tumezoea watoto waende bar, waende klabu, lakini kule ambako wanakwenda si sehemu sahihi kwao, kwa sababu tukizungumzia bichi, mtoto hana mafundisho yoyote ambayo ataondoka nayo bichi. Na bichi kama tunavyojua bichi haina mipaka, lakini hapa tunayo mipaka. Hapa mipaka tunayo, na hii ndio jamii ambayo tunaitengeneza, kwamba watoto wawe na sehemu zao ambazo wanaweza kukaa wakastarehe, na watu wazima wawe na sehemu zao ambazo wanaweza wakakaa wakastarehe. Vinginevyo basi tutakuwa hatuwezi kuandaa kizazi ambacho kitakuja kutusaidia mbeleni na kuwa viongozi bora kwa ujumla wa taifa hili. Kwa mimi kama mwanahabari, hili ni jambo zuri, ningependa lisiishie hapa. Katika mazingira yoyote ambayo kwamba watoto hawana sehemu nzuri za kuweza kucheza, basi hata serikali ikiwezekana inatakikana iandae sehemu kama hizi maalumu watoto wawe wanakwenda kufurahi, inapendeza zaidi.